Implant mental ou chirurgie de l'esprit. Hii ndio somo letu la leo, implant mental ou chirurgie de l'esprit. Ili tuelewe somo la leo, nitatakiwa tu nieleze kifupi kuhusu implant mental, maana yake nini, nayo inaweza kueleweka kulingana na domain tofauti. Tuizungumzie tu katika domain ya kisaikolojia na hiyo domain ya kiroho. Kisaikolojia tutazungumzia implant mental wakati kuna imani fulani ama tabia fulani ambayo imewekezwa ndani ya mtu kupitia mazoea ama pengine mazingira anayoishi ndani yake, kiasi ya kwamba imeshawishi kuwepo kwake ama imeinfluence mtazamo wake wa juu yake yeye mwenyewe. Nitoe mfano, mtoto ni mdogo bado, unamwambia huna akili, hutafaulu hata katika maisha, basi wewe ni sijui hufai. Maneno yale yanapomgusa naye pia anajikuta kwamba hafai, hata faulu katika maisha. Anakomaa akijua kwamba mimi siwezi chochote katika maisha, niko empty, ninakuwa sijui nothing, niko raté, niko donc inapte à tout travaux. Okay. Hii tunaita implant social, implant mental katika mtazamo wa kisaikolojia. Lakini katika mtazamo wa kiroho ni wakati mtu anaamini kitu ambacho ni tofauti na ukweli wa Biblia. Kwa mfano, mtu anasema basi Mungu ameniacha, ijapokuwa Biblia haijasema kwamba Mungu ametuacha. Sasa elewa ya kwamba tunapoishi katika karne hii, tunaishi katika karne ambayo kompyuta inafanya sijui mashindano na akili ya binadamu, hata kama akili ya binadamu inakuwa juu. Katika utafiti huo imesemeka kwamba implant mental kuna mara nyingine inaweza kueleweka kama piece ambayo wanaweza kuitia kwenye mtu ili kwamba icontrol mawazo ya mtu. Lakini kinyume hata ya teknolojia, tujue kwamba maisha ambayo tunayaishi, mazingira ambayo tunaishi ndani yake, dunia, social media, vitabu tunavyovisoma, vyote tunavyovisoma, chote kinachotuzunguka kinaweka kitu fulani katika akili yetu. Pengine kinaweza kutuletea mawazo ama mwenendo wa kidunia au wa kimungu. Ni kwetu sasa kuchagua. Lakini Paulo anatupendekeza kuwa na nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Ayez le même sentiment qui était à Christ. Tuwe na akili iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Utajiuliza, mimi ambaye dunia ama vitabu ama mazingira vimeniharibu, vimeweka ndani mwangu mambo ya kidunia, chuki, dharau, uchoyo, mgawanyiko, nitawezaje tena kuwa na akili ama na sentiment ambazo zilikuwa ndani ya Yesu Kristo? Elewa ya kwamba kunatakiwa kuwe sasa huu ambao tumeita chirurgie d'esprit, upasuaji wa kiroho. Chirurgie d'esprit tunaweza kuielewa psychologiquement katika mfano ule wa kwanza ambao mtoto wamemwambia kwamba hawezi chochote, lakini ili kuwe chirurgie d'esprit psychologique ni wakati mwanasaikolojia atafanya counseling ama psychotherapy pamoja na huyo mtoto na mpaka kiasi ya kwamba huyo mtoto nafikia hatua ya kuona sio kwamba siwezi chochote, ndiyo nina mipaka, j'ai des limites mais aussi des capacités, nina mipaka lakini kuna mambo fulani fulani ambayo naweza kuyaweza. Huyo amefanyiwa chirurgie d'esprit katika mtazamo wa kisaikolojia, wameunda tabia mpya ndani yake, amekuwa na mtazamo mwingine. Lakini ya kiroho inamaanisha ya kwamba kumekuwa sasa badiliko ya ndani ya moyo, na anayeweza kufanya upasuaji wa roho zetu si mwingine ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kubadilisha chuki yangu, kasirani, dharau, kiburi, ili kwamba niwe mnyenyekevu, niwe na upole, niwe na upendo, niwe na utu wema sawasawa na huyo Yesu Kristo. Kwa hivi mimi na wewe sote tunatakiwa kufanyiziwa upasuaji huo wa kiroho, ile ambayo tunaita chirurgie de l'esprit. Inawezekana kupitia Roho Mtakatifu. Huko tukisoma Biblia imeelezeka kama kisu ama upanga ukatao kuwili. Hii ndiyo bisturi. Maandiko matakatifu tunayoisoma inatubadilisha kabisa. Je, ni kusudi lako mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ili kwamba Roho Mtakatifu afanye upasuaji wa ndani, ili kwamba tabia yako isifanane tena ya dunia hii, ifanane hiyo ya kimbingu? Ikiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu Kristo, kwani wewe ni mwema. Fanya upasuaji ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, amina. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine.